Utubu kwa Mwenyezi Mungu, huenda na wewe utafaulu au huenda utamwogopa Allah. Mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala kilima cha kutubu ukakipeleka kwa muumini moja kwa moja na kisipelekwe ayuhal mudhnibun, enyi mliofanya madhambi tubuni, ayuha sariqun, ayuha za. Hakuna masala ya walofanya dhambi, waumini nyinyi ambayo kwamba tunajiona sisi ni waumini kamili. Ndio Mola anasema watubu ila Allahi jami'an la'allakum tuflihun. Ni kuonesha ni kwamba muumini pia anakosa, muumini pia anateleza, muumini na yeye ni mwanadamu, si malaika. Kwa hiyo wewe kama muumini unaweza kuteleza ukarudi kwa Mola. Wewe kama muumini unaweza kujiona mimi nina nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe wafanya ibada, wafunga, watoa sadaka, lakini bado unaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako, kujionesha kana kwamba wewe ni mudhnib, ni mtu na madhambi. Na hiyo ndio hali ya muumini atakana awe. Usijione umefika kiibada. Ukijiona umefika kiibada, tutakusubiri kwenye mlango wa moto, haitakufikisha kwenye janna. Ibada yako tayari pale umekuwa na takabur, tayari umeanza kile kinafsi kukugonga, kinafsi cha ibilisi kile. Ukiona mashallah, mimi naswali, mimi sikosi tarawehe, swala tano sikosi, sadaka natoa, nasaidia Waislamu. Ikiingia hiyo kitu, fanya kivyovyote uitoe kwenye roho yako, tayari ujue ishakuharibia amali zako. Hiyo ndio ilimharibia Ibilisi amali yake. Ibilisi alayhi laana, tuambiwa katika arshi ile, katika mbingu ile, hakuna pahali hajasujudu, kila pahali kasujudu, kafanya ibada nyingi sana, lakini ilipofika pahali usjudu li Adama fasajadu illa Ibilisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Pamoja na ibada yake nyingi sana, lakini ilifika mahali alipoambiwa bwana, mpatie saluti, mpatie heshima Adam, akasema mimi siwezi kumpatia heshima huyu bwana, ibada nilizozifanya mimi, kusujudu nilizosujudu, alafu nimsujudie huyu, nimpige saluti huyu mwanadamu, kiumbe dhaifu mdogo, kila pahali anatundu, kwa masikio anatundu, kwa macho anatundu, kwa pua ana tundu zake kibao. Yote hii ni Ibilisi anaonyesha kwamba udhaifu wa mwanadamu, ya kwamba wewe mwanadamu, Ibilisi alikuona ni dhaifu, ndio akakataa kukusujudia. Kwa hivyo fatakabbar, akajigamba, akawa na kibri. Mona? Kwa hivyo na mimi na wewe Ibilisi asitughuri tukaona kwamba sisi tuko sawa ibada. Ndio maana watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, leteni toba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, enyi waumini, isije amali zetu zikatufanya tukajiona tumefika, tuko karibu na Mungu, tukajiona tumefika sisi ni watu wa peponi, tukaona wengine ni watu wa motoni. La hasha wakalla, anayejua wa motoni ni Allah na anayejua wa motoni ni Allah. Ndio mmoja katika mashekhe au masahaba ama salafu na saleh asema, ya Allah, mimi nakuabudu wewe kwa kuwa wewe ni Allah. Mimi sikuabudu uniingize janna, wala sikuabudu unitoe katika moto, bali nakuabudu kama wewe ni Mungu unafaa kuabudiwa. Masala ya janna na moto wewe mwenyewe utachagua, mimi na unafaa kunipeleka wapi? Huyo ni mtu amefanya ibada, lakini anaambia Allah, mimi nakuabudu tu kama wewe ni Allah. Laysa li ma'budun siwak, mimi sina mwingine wa kumwabudu, sitaki Mungu mwingine mimi, Mungu ninayekutaka ni wewe. Kwa hivyo mimi nitakuabudu tu, sitaki janna wala sitaki unitoe kwenye moto. Wewe ndio unao utakalo kunipea mimi, nimeridhika nalo. Anaridhika na qada ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umeona? Kwa hiyo wewe kila utakapomwabudu Allah, jioneshe wewe hujafanya chochote mbele ya Allah. Jione wewe ni muflis, huna kitu katika amali ulizozifanya. Ndio kila siku utapata hima ya kufanya ibada. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Bado Mwenyezi Mungu aya nyingine anawanadi, anawaita hao hao waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba muna imani, tubu taubatan nasuha, tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Enyi ambayo kwamba mmeamini Allah, tubuni, rudini kwa Mwenyezi Mungu, leteni toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, toba ambayo kwamba itakuwa ni ya kukubalika, toba ambayo kwamba hutorudi tena kwenye maasi. Qala ahlul maghfira at-taubatu nasuha hiya allati la raj'ata ba'daha, la raj'ata ba'daha ila dhanbi. Asema toba nasuha, toba ya moja kwa moja, toba ambayo kwamba ndiyo ya ukweli ni ile ambayo kwamba hutorudi tena kwenye madhambi. Wewe umefanya tauba ukitarajia hutorudi tena kwenye madhambi. Fattaqullaha ibadallahi wa'lamu anna ad-dunya darun mamar la darun maqar. Ittaqullah, mwogopeni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha ibadallah, enyi waja wa Mola, tumwogopeni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu, na mujue, anna dunya, kwamba hii dunia darul mamar, ni nyumba ya kupita tu. La darun maqar, si nyumba ya kwamba utakaa milele. Hii dunia twapita tu, hatukai milele. Kwa hivyo ndio Sayyidina Umar, kama sijakosea, ama ni Abdullah bin Umar akisema kuambia waumini, ish fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil. Ish fi dunya, ishi katika dunia hii, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni, au abir sabil, au mpita njia. Ikiwa wewe utaishi katika dunia hii ukijiweka position kwamba wewe ni mgeni au wewe ni mpita njia, utafanya nini? Wewe umeenda kwa watu, ukae siku mbili tatu, uende zako. Angalia ile heshima utaiweka kwenye ile nyumba, hata kama wewe ni mkora kule ulipotoka, hata kama wewe ni jambazi kule ulipotoka, lakini ukijua nimetoka Kitengela nimeenda kwetu Mombasa, ama nimeenda kutembea sehemu fulani, una jamaa kule wamjua, ni rafiki yako, ni kazini yako, ni mjombako, basi pale wewe utaonekana waliyullahi kama wewe hakuna. Kwa nini? Hutaki kuharibu jina lako kwa ile nyumba, vile vile pia hutaki kuharibu jina na heshima ya ile nyumba uliyoshukia. Kwa hiyo hiyo ndio wanadamu ama waumini tunatakikana tuishi katika dunia hii, tusiharibu jina yetu katika dunia, tusiharibu heshima ya mwenye dunia, tusiharibu heshima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So tunapofanya madhambi, ndipo pale malaika walimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mola anamwambia malaika, mimi nataka kuleta viumbe, inni ja'ilun fil, nataka kuweka khalifa katika hii dunia. Malaika anamwambia Mola, atajalu fiha man yufsidu fiha, ewe Mola, wataka kuleta watu ambaye kwamba wataleta ufisadi katika dunia hii, watasfiku dima, watakuja kumwaga damu katika dunia hii. Mwenyezi Mungu amwambia nini? Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msichokijua, mimi najua msichokijua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaumba wanadamu na kuwamilikisha dunia kwa amali, malaika alimwambia Allah, hawa jamaa kuja kumwaga damu hawa, hao viumbe watakaowaleta watakuja kufanya ufisadi. Sasa wewe mbona usiwe ni katika wale ambao kwamba watamprove malaika wrong? Mbona usiwe wewe unafanya malaika awe kweli kwa madhambi yangu mimi, kwa maasi yangu mimi na wewe, kwa damu tunavyomwagiana Waislamu, tunavyopigana, tunavyosengenyana, tunavyodhulumiana. Kwa tayari sisi tumesimama kuonesha malaika waliosema ya kweli. Mbona tusimame kwenye position malaika wenyewe waseme ya Rabbi, ama kweli sisi hatujui kile unachokijua, waja wako wanakuabudu vile ambavyo kwamba sisi hatukutarajia.
Lakini wewe ndio wa kwanza kufanya ibada, wewe usiwe wa kwanza kusimama usiku. Tusimameni, tufanyeni ibada, tuweni na heshima, tupendaneni, tuhurumianeni Waislamu, tupatianeni dharura katika dunia hii. Dunia ni mapito tu, leo uko, kesho hauko, sahihi upo, baadaye haupo. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, leteni toba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, toba ambayo kwamba ni yenye kukubalika. Dunia ni sehemu ya kupita, si sehemu ya kukaa milele. Iko siku utachukuliwa, iko siku malaika atatumwa ambaye ni Izraili aje kuchukue. Akija uko tayari kwenda na yeye ama kidogo, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Utaambia malaika, subiri kidogo na mimi angalau nikatoe sadaka tu nije niwe katika watu wema. Ama utaambia malaika, mimi niko tayari kwenda, niko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna dhunuba dhulumatun fil qalbi, ya kwamba madhambi ni giza ndani ya moyo. Madhambi yanaleta giza katika nyoyo zetu Waislamu. Wa anna ta'ata nurun wa sakinatun, na kwamba yule mtu ambaye kwamba ni mwenye kufanya taa, basi anapata nuru ndani ya moyo wake, anapata nuru katika uso wake, anapata sakinatu fi qalbihi, anapata utulivu katika moyo wake kwa sababu ya taa, kuabudu, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ba'du sadati sufia, walisema watu wema waliopita, mabwana wakubwa, min alamati qabuli tauba, miongoni mwa alama ya kukubaliwa toba yako, dawamu lkhawfi min adhunubi, ni kuwa na hofu, ni kuwa na uoga, ni kuwa na kushtuka katika yale madhambi ambayo kwamba uliyafanya. Unaonekana kwamba yale madhambi uliofanya unashtukizia, unashtuka, nimefanya nini mimi? Nimemkosea Mola wangu mimi? Nimefanya nini mimi? Mimi nimefanya, nimemwonyesha Allah jeuri. Unajishtukizia yani mwenyewe baada ya kuleta toba. Basi si kwamba wewe umeleta toba tayari ushasahau. Leo umeleta toba wewe, hujamaliza hata masaa kadhaa, lile lile mkono kulifanya tena. Hatusemi kwamba ukifanya tena usilete tena toba, lete toba. Moja katika makosa ya waumini ambao kwamba tujisahau ni kwamba tufanya madhambi kisha tuleti toba, na hilo nalo dhambi lingine. Unapo mkosea Mola, lete toba. Hata kama utafanya tena makosa, lete toba. Si ya kwamba mimi naswali swala tano, wewe uswali swala tano na imetokea timing umemdhulumu mtu, lete toba, Mwenyezi Mungu akusamehe. Umetokea timing umekosa, umefanya uzinifu, lete toba. Umeiba, lete toba. Umesengenya, lete toba. Umefanya madhambi, lete toba kila siku wewe. Kila siku mtubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lile dhambi ambalo kwamba umelifanya. Kule kujisahau kuleta toba nao pia ni dhambi mingine. Ndio Rabiatul Alawiya akasema istighfaruna yahtaju ila istighfar. Sisi msamaha wetu, toba yetu wenyewe inahitajia toba juu yake. Yaani tunaleta toba ambayo kwamba hata haina uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaleta toba na huku katika kule wewe umesujudu, pengine unaomba toba pale pale kwenye sida, wewe waleta toba na pale pale wafikiria utamnyang'anya nani, utamwibia nani, utamdhulumu nani. Ndio hiyo istighfaruna yahtaju ila istighfar. Msamaha wetu pia wahitaji msamaha juu yake. Wewe umemkosea mtu, ala sabili mithali, umemkosea mtu kisha waenda mwambia kama nimekukosea tayari ni kosa lingine umeongeza juu hapo. Ndio toba zetu tunazoleta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umekosa, nenda mwambie yule mtu, bwana, mimi juzi nilikukosea, nilikufanyia kitu kadhaa, naomba unisamehe. Si masala ndugu yangu, kama nilikukosea, kama tayari kosa lingine harudi, utarudishwa automatically.
Watu ambao kwamba wanatumia akili nyingi na hikma nyingi hakubali msamaha huo wa kama. Imamu Rahil Ustadh Muhammad Said Sharif Nilbidhi alikuwa ukisimama msikitini hapo ukizungumza yeye vibaya, alafu mfuate private umwombe msamaha, hakubali. Akwambia ulinikosea hapa, ulinikosea msikitini, hata msikitini, hata mimi siko msiji kama wewe, ambie tu ule waumini lile ulilosema ni uongo, umemsingizia tayari, mimi ndo kusamehe, lakini usinifanye pumbavu, unikose msikitini mbele ya watu 100 kisha uje niombe msamaha private. Hakubali hiyo. Mungu amrahamu Ustadh Muhammad alikuwa na misimamo yake, na hiyo tayari mtu amekufanya mpumbavu. Wewe pia mtu akikukosea mbele ya watu wawili, akitaka kuomba msamaha, waite wale watu wawili. Ah, bwana amekuja, atakuomba msamaha, niombe. Hatakuomba kwa sababu yeye ataka akuchafue kisha akupulize upepo kwa nyuma, ndio malengo yake makubwa. Kwa hiyo umenikosea mbele ya watu 10, msamahani mbele ya watu 10. Ah, yule ustadhi nimeenda kuomba msamaha na kibri, hata kaza msamaha utaniona, sina kibri. Ulinikosea wapi? Pale uliponikosea, pale pale njoo niombe msamaha. Si masala tukoseane msikitini uniombe msamaha private, hatutokubali hiyo. Sunna shekhe wetu tutaichukua, tutaenda nayo. Basi naambiwa alama tauba ni kule wewe kubabaika babaika na yale madhambi ambayo kwamba uliyafanya, kila ukikumbuka yanakushtua roho, ujue hiyo ni dalili ya kukubaliwa kwa toba. Ya man athqalathu dhunub, ya man athqalathu dhunub, ewe mwanadamu ambaye kwamba yamekuchokesha wewe madhambi. Ya man arhaqathu almaasi, ewe ambaye kwamba umekwenda kuasi mpaka maasi yako ya kuchoma. Babu llahi maftuhun, mlango wa Mola uko wazi. Wa rahmatuhu awsa, na rehma za Mola ni nyingi sana. Min dhunubika, kuliko madhambi yako. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadiya alladhina amanu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ewe ambayo kwamba, enyi ambayo kwamba mumekwenda kufanya israf ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Enyi ambayo kwamba mmekwenda kuzifanyia israfu nafsi zenu. Israfu ya nini? Hakuna. Israfu ya madhambi, israfu ya maasi, israfu ya kuiba, israfu ya kusengenya, kila madhambi wewe umefanya. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na sikitiko ya Allah, usikate tamaa na huruma za Allah, usikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa arhamur rahimin, yeye ndiye mwenye huruma kushinda hao wenye huruma. Namna gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anamwaga rehma zake, sikitiko lake kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu anytime anangoja mimi na wewe tulete toba kwake, tulete istighfar kwake, turudi kwake yeye. Yeye tayari ako. Wewe ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wote Mwenyezi Mungu anakuchukua, haijalishi ni madhambi gani umefanya, wakati wote kurudi kwa Allah Mwenyezi Mungu anakukubali. Huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko juu sana. Angalia, nikupatie mfano ya huruma ya yetu sisi hapa duniani, mfano wa mama kwa mtoto wake. Chana na baba, baba waweza kuchukua upeleke jela, haswa funge huyu, si kwamba anakuchukia. Ah, baba pia atakupata discipline kidogo, unge jela miezi 2, ukitoka umerekebishika tabia, si kwamba anakuchukia. Lakini angalia mama, Mama, hata kama umefanya kosa gani, polisi akija kukuchukua, mama ataapa viapo vyote kwamba mtoto wake hajafanya kosa, na anajua mtoto wake ni mwizi, mtoto wake ni jambazi, mtoto wake amefanya kadha, lakini ikifika ni kwenda jela, mama hakubali, ako tayari mali yake yote atoe, amlipie mtoto wake awe nje tu. Hiyo nini hiyo? Hiyo ni huruma. Hiyo ni huruma ya mama kwa mtoto, tena ambaye kwamba pengine hana thamani, na kwa wale ambao kwamba wana watoto na kwa wale ambao kwamba wana ndugu, angalieni katika familia, yule mtoto mkorofi ndiye anapendwa. Wewe ambaye kwamba si mkorofi, swala tano ukiitwa naam, mbona apendwe yule mkorofi, wewe usipendwe? Anajaribu kumchunga yule mkorofi isijakaingia katika mikono ya maadui. Si kwamba ati anampenda sana kuliko wewe, wewe wapenda zaidi kuliko yeye, lakini huyu mkorofi amewekwa mbele ili asijakaingia katika mikono ya watu ambao kwamba ni maadui. Kila masaa mama anauliza fulani kwa wapi, anaona pengine huwa ashaiba, ashashikwa, ashauliwa, ashapigwa tairi, na anajua kwamba mtoto wake ni mwizi, mtoto wake ni kadha, mtoto wake ni kadha, lakini hakubali. Nini? Huruma. Huruma yake haikubali mtoto wake afanyiwe kitendo kibaya. Basi hiyo ni huruma ndogo sana ambayo kwamba iko kwa wanadamu ama kwa viumbe. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu ana huruma 100. Huruma 99 ziko kwa Allah. Huruma moja tu ndio imeteremshwa ulimwenguni, amepewa paka, mbwa na mnyama, kila mtu ambaye yuko kwenye khalqi ambayo kwamba uko katika ardhi hii ama ulimwenguni, mpaka malaika, ni huruma moja tu hiyo. Ndio ukaona hata mtoto wa kuku ukigusa mtoto wake kuku hakubali, anakurukia. Ile ni huruma, sikitiko, ile hakubali mtoto wake anyanyaswe. Sasa hiyo huruma moja tusima imegawanywa kwa ulimwengu mzima, kila kiumbe. Mwenyezi Mungu ako na 99 huruma, atakuwa na huruma kiasi gani? Ukitaka kujua huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia kafiri namna anavyoishi katika dunia kwa starehe. Ni huruma ya Allah ile. Kwani Mwenyezi Mungu anashindwa? Bwana, mimi nataka, mbona si Muislamu wewe? Kuja huwa asikule huyu, huyu asinini? Huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mmoja Nabii Allah Musa alayhi salam alimwambia Allah, naomba uniazime funguo za riziki. Nabii Allah Musa anamwambia Allah, naomba uniazime siku moja peke yake funguo za riziki, mimi ndio nigawanye, wewe leo kula kilo 2, wewe kilo 1, wewe gunia 20. Musa ataka kugawanya wewe kwa siku moja riziki. Mwenyezi Mungu akamwambia uwezani na mambo riziki ni yangu, niachie. Ah, Allah akaomba akaomba, Mwenyezi Mungu akamwambia sawa basi, leo usiku enda makaburini saa 8 usiku, enda makaburini, ukae pale makaburini, nitatuma malaika akuletee funguo. Na baadaye Musa akaenda kaburini akatulia usiku, akakaa akakaa akakaa, mbona funguo haziji? Mara shtuka hivyo, kuna mtu mmoja waje sema alhamdulillah, funguo ndo zile. Yule malaika nifanya mwanadamu kidogo, ule mtu ameenda mpaka kaburini, na siku kuna mwanamke alikuwa amezikwa, akamtoa yule mwanamke, akamfufua, akamtoa, akalala na yeye. Akilala na yeye akamrudisha. Ah, mbona mwanadamu huyu? Musa sasa ashangaa, huyu mwanadamu amemtoa maiti na amelala na yeye. Kulala na yeye ile si kulala na yeye ile, kulala na yeye kufanya tendo la ndoa. Musa akasema huyu bwana afanya madhambi haya, nikipewa funguo mtu wa kwanza yeye kesho hana riziki huyu. Mwenyezi Mungu akamwambia, baba, rudi nyumbani ulale. Mimi huyu amenikosea mimi, hajakukosea wewe, lakini bado nampa riziki. Angalia huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambiwa huyo mwanadamu hajakukosea wewe, na hiyo ndio kazi yake miaka yote afanya hivi, lakini bado anampa riziki kila siku. Huruma ya Allah ni viumbe wake, sisi ametuumba. Ni mtoto wako yule, hutokubali alale njaa. Kwa hiyo ukimwona mama anafight na mtoto wake, si kwamba anafurahi na yale mabaya mtoto wake anafanya, ni ile huruma, haikubali mtoto wake alale njaa. Huruma yake haikubali mtoto wake ende jela, hakubali mtoto wake afanyiwe kitu kibaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huruma yake ni nyingi kuliko madhambi yako wewe uliofanya. Urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Angalia kwenye hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudusi, hadithi ambayo kwamba imepokewa na At-Tirmidhi, hadithi kutoka kwa Anas bin Malik, imepokewa na Tirmidhi.
Anasema qala Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani, innaka ma da'awtani wa rajautani, hakika yako wewe mwanadamu, maadamu waniomba mimi na una matarajio kwangu mimi, ghafartu laka ala ma kana wala ubali, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Mwenyezi Mungu anamuita mwanadamu, ewe mwanadamu, maadamu wewe waniomba na una matarajio makubwa kwangu mimi, basi mimi nimekusamehe yale ambayo kwamba wewe uko nayo, hata sitojali hilo mimi. Mwenyezi Mungu anasema hata sijali kukusamehe wewe ulioyafanya, maadamu waniomba na maadamu unatarajia mimi nitakusamehe. Kisha akaendelea kusema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balagta dhunubaka anana samai, lau madhambi yako yatakuwa yatakwenda kujaza mbingu, ya umefanya madhambi mpaka yamejaa kwenye mbingu, thumma astaghfartani ghafartu laka, kisha ukaniomba mimi msamaha, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe wala sitojali kwa hilo mimi. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqaitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mwanadamu, lau utakutana na mimi ukiwa umejaza kwenye ardhi hii madhambi kibao, kwenye ardhi umejaza madhambi yako, kisha ukaja kwangu mimi, thumma laqaitani ghafartu lak, kisha ukaja kwangu mimi kutaka msamaha, basi nitakusamehe ama nitakujilia na msamaha zaidi ya hayo madhambi yako. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyo na huruma kwa wanadamu wake. Asema Mwenyezi Mungu, wewe jaza madhambi kwenye ardhi, kisha uje kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutaka msamaha. Mwenyezi Mungu akamwambia nitakuletea msamaha mwingi zaidi kushinda madhambi yako. Kwa hiyo mimi na wewe twatakiwa tuwe twaleta tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasatan katika hili kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira. Usijali ni madhambi gani umefanya, jua una Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahimun, uko na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni rahim. Lete toba Muislamu, tusijisahau na toba. Yako madhambi yanafutwa kwa kutawadha, yuko madhambi yanafutwa kwa kuswali, yako madhambi yanafutwa kwa sadaka, lakini kuna madhambi mpaka ulete toba. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu kuleta toba, na hili ni jambo tumejisahau nalo sisi. Na utakapofanya madhambi wewe toba unayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna vile ambavyo kwamba utakosa toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar, kwanza naomba msamaha, nafikiri jana nilisema, jana majuzi nilisema ni Imam Malik, lakini si Imam Malik, ni mmoja tu katika watu wema aitwa Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar, huyu bwana alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mlevi sana, na anasema yeye hakuna dhambi ambalo kwamba hajalifanya, lakini ulevi ndio ameipea kipaumbele kuliko madhambi mengine yote. Asema hakuna madhambi ambayo kwamba yeye hajayafanya. Aha. Katika madhambi aliyofanya, kuendelea na madhambi, kuendelea na maasi, kuendelea nini? Katika madhambi yake yote ambayo kwamba amefanya yeye afanya madhambi tu, lakini katika madhambi yake aliyofanya haikuna siku itapita bila kupiga mma, lazima apige mma yake. Ikiwa atasingine, ikiwa atadhulumu, sengine atapata madogo, ikiwa ataua, ikiwa atadhulumu, ikiwa atafanyaje, lakini mwisho wa kwisha kutuliza kichwa kitulie kidogo ni pombe, lazima afunge na pombe hiyo usiku. Kafika wakati akapata mtoto, bibi yake akajifungua mtoto wa kike, Akakaa naye yule mtoto mpaka miaka miwili, miwili na nusu, ikawa akikaa kunywa pombe, ule mtoto sometime upiga ile pombe mkono hivi, akazimwaga zote. Basi yeye huwa amelewa, akawa anacheka tu. Yaani ikawa hiyo ndio desturi sasa, akilewa uchukua msana wake ukaa naye pale, msana mara shamwaga pombe, mara shafanya. Yaani yule mtoto kama kwa ishara na Mungu, mwaga hii, kama Nabii Musa alivyoshika kana moto badala ya kuchukua tende, ni malaika alimsukuma ile mkono. Sasa huyu msana naye kibinti kidogo, miaka 2 na nusu, ikawa kila mzee akiweka glasi yake ya pombe anazimwaga. Basi yeye hucheka mpaka ikawa ni mazoea, amefurahi yani. Asipomwagiwa pombe atakuwa hajasikia raha mpaka mtoto wake amwage. Basi yule mtoto akamwingia kwenye roho, akampenda kweli kweli. Baada ya kuendelea miaka 3, ule binti akafariki. Ule binti alipofariki, basi akapatana na huzuni kubwa sana. Ndio akasema kama nilikuwa na pombe nafikiri ilikuwa mtela, sasa ndio movie inaanza. Sasa ndio nalipiga sawa sawa. Akarudi yani kwenye pombe ile mbaya sana. Sasa ndio akawa hata yuani mpaka hajitambui. Akaendelea hivyo hivyo mpaka siku moja akasema leo nataka nipige pombe ninywe mvinyo kiasi ya kwamba sijawahi kunywa maishani mwangu na hakuna mtu ambaye amekunywa saizi hiyo. Akaitilia nia haswa, akapiga vizuri, akamaliza, akalala. Usingizi ukamchukua. Akilala akapatikana na ndoto, akiota akaona nyoka yomfukuza, nyoka yomfukuza. Akafika pale akakutana na mzee mmoja hivi, mzee amekaa kando, akamwambia mzee, niokoe, nyoka ananifukuza, nataka kunidona. Mzee akamwambia mimi sina nguvu ya kushindana na nyoka, wewe endelea kukimbia tu. Basi akakimbia mpaka akafika mwisho, akapambana na shimo kubwa la moto, ataka kuingia kwenye shimo, niingie kwenye shimo, matulie nyoka kudone. Akaona hata mimi jirusha ndani ya shimo, akasikia sauti, usiingie kwenye shimo la moto, wewe si katika watu wa motoni. Akashtuka, akatoka, akageuka, akarudi. Akirudi, akarudi, akakutana tena na yule mzee, akamwambia mzee, niokoe. Mzee akamwambia mimi sina uwezo wa kukokoa, mimi ni dhaifu, sina nguvu, sina nini, sina nguvu, wewe endelea kukimbia, utapata mtu mwingine akuokolee. Asema akimbia, katika kukimbia hapo kwenye ndoto, akafika pahali akakutana na binti yake mdogo yule aliyekufa. Yule binti akamshika mkono, babake akamvuta, alafu akamwishiria yule nyoka mkono hivi, nyoka akarudi. Nyoka akirudi, Malik bin Dinar amuuliza msana wake, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni binti yako. Hajamjua nani. Akamwambia mimi ni yule binti yako fulani. Mashaallah. Na ule nyoka nani? Akamwambia ule nyoka ni madhambi yako uliyofanya, ndio ule nyoka anakufukuza. Akamuuliza na ule mzee aliyokutana naye kule? Akamwambia ule mzee ni amali yako uliyoifanya, ilikuwa ni amali yako ni ndogo sana, ilikuwa haina nguvu kupigana na madhambi yako ili kusaidie. Kwani babangu wewe hujui kwamba siku ya Kiyama amali italetwa kwa sura ya binadamu ilionyesha amali yako ndio hii? Mzee ule binti akamuuliza yule baba, amuuliza sasa wewe hapa usubiri nini? Akamwambia mimi hapa nasubiri wazazi wangu waje tuungane na wao. Ule binti akamsomea babake aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Pale pale kwenye ndoto ule Malik bin Dinar akasema ana ya Allah, ana ya Allah. Akashtuka kwenye ndoto. Akishtuka kwenye ndoto akasema mimi kuanzia leo sitaki pombe, basi narudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaamka akaenda zake salatul fajri. Akaenda salatul fajri apate imamu katika aya alizosoma, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Aya bado iliyosoma ile ile iliyopata kwenye ndoto ndio imamu alfajiri ameipiga. Akasema ana ya Allah. Alam yani lilladhina, je, haijafika wakati kwa wale ambayo kwamba amanu, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, an takhsha qulubahum li dhikrillah, ziweze kunyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe utafika wakati wetu ni lini kuweza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu bwana alikuwa baada ya madhambi yote hayo aliyofanya, na akwambia hakuna dhambi mimi sijafanya katika dunia hii, akawa ni mwenye kutubia, akawa sasa hivi watajwa kwenye vitabu vya Kiislamu, hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa ibada kama huyu bwana.
Ilikuwa apigwa mfano, akienda msikitini akitoa hutuba, watu wote walia msikitini, basi akarudi akawa mtu mwema. Kwa hiyo kuna ule bwana alioua watu 99, aliporudi Mwenyezi Mungu alimkubali. Kwa hiyo na mimi na wewe madhambi tuliofanya turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuleta toba. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata na atuoneshe batil tuweze kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.